Spoti Leo kwa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, Zanzibar Leo, Nipashe pamoja na Mwananchi kwa upande wangu hapa. Sofia, kwa upande wako una magazeti yapi hapa?
Kwa mkononi kwangu hapa nina Dimba, nina gazeti la Tanzania Daima na nina Mzalendo.
Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, upande wangu hapa kuna gazeti Spoti Leo ambapo ukurasa wa mbele limeandika Simba yapata kama Okwi Challenge, ni habari katika ukurasa wa tatu. Na habari picha inamuonyesha Kelly Mavugo na Okwi. Stars kuivaa Ethiopia robo finali challenge, Coutinho kumpisha Kipre Cheche. Lakini kuna makala mbalimbali, mabondia bora zaidi wa enzi zote na Eti Erickson anamtaka Rooney huko China. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Spoti Leo, ukurasa wa pili umeandika kocha Yanga ambadilikia ngoma na Kiza arejea na makali mapya Simba Sports Club. Kombe la Kagame kufanyika Zanzibar, Mtende Rangers Kijichi moto leo. Na ukurasa wa tatu umeandika Simba yapata kama Okwi Challenge, Coutinho kumpisha Kipre Cheche Yanga, Stars kuivaa Ethiopia robo finali, Mayai azuia usajili Yanga Azam. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo umeandika ni Chelsea versus Tottenham, na habari picha inaonyesha wachezaji kutoka katika timu hizo mbili. Pellegrini Guardiola hanitishi mimi, ni taarifa hii katika ukurasa wa 22.
Katika gazeti la Dimba, Yanga yafanya usajili wa CAF, Coutinho awekwa rasmi sokoni, yaleta striker zaidi ya Ngoma. Kiiza Kiongera mzigoni Simba, kiungo Simba kucheza na Baka. Habari picha hapa inaonyesha kesi amondoa Twite Yanga, na pia wametoa ratiba ya mechi ya leo ligi kuu England, Tottenham vis-a-vis Chelsea, na muda ni saa 9 alasiri. Na kasi ya Rais Magufuli yazikumba Simba na Yanga. Na katika kurasa za ndani, Yanga yafanya usajili CAF, habari mwendelezo. Kiongera Kiiza waingia mzigoni, kesi ya mwondoa Twitter Yanga, habari zikiendelea za mwendelezo ndani. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Dimba, Kera mtabiria makubwa striker mpya Simba, Dida kusugua benchi Yanga kumetosha. Kavumbagu challenge inanirudisha first 11, ofa ya Ulaya yampeleka Puta Banda. Yanga wamuweka Coutinho kikaangoni. Mapunda aanza rasmi kazi Azam. Na katika kurasa ya nyuma ya gazeti la Dimba, kazi ipo, Man U Leicester City ngoma draw, Vardy aweka rekodi, Man City yarudi kileleni, Baka yapiga tena 4, Neymar tishio, Arsenal jeuri, na kuna picha pa ya Ozil.
Na kwa upande wangu hapa, baada ya kutazama magazeti haya mawili ya michezo, ninalo gazeti Zanzibar Leo. Ukurasa wa mbele Jumapili ya leo limeandika Dr. Shein, uwekezaji uwe kwa maslahi ya nchi, aipongeza Shanta Sugar kukifufua Mahonda, Jaji Makungu, mawakili msiwakomoe kifedha masikini, na kikongwe ya uawa kwa imani za kishirikina ni kutoka huko mkoani Mbeya. Majaliwa asimamisha kazi wengine TRA. Ni taarifa hii ikiambatana na habari picha hapa katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Picha hii inaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akieleza jambo wakati alipotembelea kiwanda cha sukari cha Mahonda ambacho kinafanyiwa ukarabati na kampuni ya Shanta Sugar Holding Limited. Dr. Shein alifanya ziara jana katika kiwanda hicho. Na tukija katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, ukurasa wa pili umeandika maslahi ya nchi. Ni taarifa ambayo inatoka katika ukurasa wa kwanza. Msiwakomoe kifedha masikini ni taarifa pia kutoka katika ukurasa wa kwanza, imeendelea hapa katika ukurasa wa pili. Asimamisha wengine TRA inatoka katika ukurasa wa kwanza, ni Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Auawa kwa imani za kishirikina pia imetoka katika ukurasa wa kwanza na mwendelezo wake katika ukurasa huu wa pili, ikiwa ni kikongwe huko mkoani Mbeya. Ukurasa wa tatu gazeti Zanzibar Leo ni taarifa za kimataifa, ikiwa imeandika wapiganaji 23 wa dola ya Kiislamu wauawa huko Iraq, mtu mwenye bunduki ashambulia kliniki na kuua watatu ni huko Marekani. Mkutano wa mawaziri wa WTO kufanyika Nairobi, ni mkutano wa mawaziri wa shirika la biashara duniani ambao utafanyika tarehe 15 hadi 18 mwezi ujao huko Nairobi, Kenya. Watu 15 wauawa kwa shambulizi la bomu huko Nigeria.
Na silaha 781 za kamatwa huko Italia. Kuna habari picha ikimwonyesha mwanamume akiwa amesimama kuangalia mabaki ya nyumba yake baada ya kushambuliwa na jeshi la anga ya Iraq dhidi ya kundi la Islamic State huko mji wa Fallujah kama kilomita 50 magharibi mwa Baghdad, Iraq. Katika shambulizi hilo zaidi ya watu 10 walifariki na wengine kadhaa kujeruhiwa. Na tukiangalia ukurasa wa mwisho wa gazeti Zanzibar Leo umeandika Zanzibar mwenyeji Kagame 2016, hatma ya Coutinho Yanga Sports Club kesho, na Kili Stars ya tinga robo challenge. Kuna picha ikionyesha kikosi cha Kilimanjaro Star kilichotinga robo fainali ya michuano ya challenge iliyofanyika nchini Ethiopia.
Na hapa mimi mkononi nina gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tutawakamata. Lowassa asema waliomuua Mawazo wanajulikana. Na hapa katika habari picha anaonekana akiaga maiti ya marehemu Mawazo, huku kushoto kuna binti wa marehemu naye akitoa salamu zake. Magufuli JK wagombanishwa, mvutano wa uongozi waibuka upya. Na kwa ndani habari ya mwendelezo katika kurasa ya pili na ya tatu, tutawakamata na Mbowe kumshtaki RPC Mwanza. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, wanaume acheni woga, meya wa Kinondoni kupatikana leo. Na katika kurasa ya nyuma ya gazeti la Tanzania Daima, michezo, Kili Stars kuivaa Ethiopia tena, Dilunga rasmi JKT Ruvu, wasaka wengine wawili.
Na tukitazama gazeti Nipashe Jumapili ya leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika moto wa Magufuli wachoma zaidi TRA, kamishna mkuu atiwa mbaroni, vigogo waliosimamishwa nao wakamatwa kupisha uchunguzi kuhusiana na upotevu wa makontena 349 na upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 80. Habari picha inamwonyesha Rais John Magufuli na Richard Bade, kamishna wa TRA. Nipashe ilivyoibua kashfa ya makontena ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe Jumapili ya leo. Kili Stars Ethiopia vitani tena kesho inapatikana ndani katika ukurasa wa 40. Makatibu wakuu ofisini hakukaliki kufuatia kasi ya JPM. Na Lowassa polisi isipowajibika kifo cha Mawazo Chadema ni taarifa inaendelea hii katika ukurasa wa 4. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika serikali yatoa tani 332 za chakula kijiji cha Mkukula ni huko Iringa, na kuna picha ikiwa inasema shahada imeandikwa hivyo. Mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akimtunuku shahada ya uzamivu Rehema Stefano wakati wa mahafali ya sita ya chuo hicho yaliyofanyika jana katika ukumbi wa Chimwaga Dodoma. Mwanaume afanya mauaji ya watu watatu kikatili, serikali yakiri uvuvi haramu bado ni kero. Ukurasa wa tatu umeandika BLW lipewe jukumu la kumaliza mgogoro Zanzibar, ni Profesa Maina. Mpanda huoa wake wengi kusaidia kilimo, na ofisa utumishi ashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kulawiti. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika Lowassa, polisi isipowajibika kifo cha Mawazo, Chadema itachukua hatua. Mtoto wa Mawazo, ndoto yangu ya kuwa mwanasiasa ipo pale pale. Ukurasa wa 5 umeandika kesi za udhalilishaji zatakiwa kupewa kipaumbele. Mohamed Dewji ashinda tuzo ya mtu wa mwaka, na walalamikia kunyanyaswa na michango ya ujenzi wa shule. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe umeandika Kili Stars Ethiopia vitani tena kesho. Kili Stars inawavaa wenyeji katika hatua ya robo fainali baada ya kulazimisha sare ya moja na kuepuka kuondolewa kwenye hatua ya makundi. Kerry, tunaenda Zanzibar kutengeneza stamina.